Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, labda lingetokea afa nyingine zaidi ya hili, lakini roho zetu alhamdulillah zipo salama. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia, na hii ni mitihani. Mitihani inakuja kwa namna tofauti tofauti. Tunaambiwa tushukuru, tusije tukakufuru. Kwa hiyo mimi nikupeni pole. Mimi nikiwa ni mkuu wa wilaya nimeguswa na hili swala na nikaambia Mheshimiwa Sheha niandalie ziara nije. Kwa nimekuja nimejionea, ingawa bado tayari tumeona katika mitandao, lakini huo kuna mambo yalitokezea. Kwa hiyo nimerudi tu nikasema nije niyaone haya mwenyewe, nije nikuoneni familia. Tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa pamoja na sisi, na vile vile katika michango kama hii, na ikitokea mambo kama haya tutakuwa pamoja, kwa sababu hilo ndo lengo la nchi yetu hii, kwamba tupo katika maendeleo, lakini tupo pia katika maafa na majanga yote yanayotokezea. Lakini wakushukuruni sana waheshimiwa masheha kwa umoja wetu na familia zetu. Hili jambo halijasubiriwa tu Sheha Mikunguni, lakini wamesema waheshimiwa masheha wote, na hawa wamekuja kwa niaba, na mimi nikiwa ni kama kamisa wao, mimi mwenyewe limenigusa, lakini mimi na familia yangu kuna nguo, viatu, na mbona wale watoto, na kama ni watoto wangu nawaona. Kwa maana hiyo nimeleta insha Allah, na bado misaada itaendelea kama alivyosema afisa wetu, anapita na piga harambee kuhusu hili swala makazi. Hili swala na mimi nalipeleka kwenye ngazi ya juu, kwa sababu haya mambo tunakwenda ngazi kwa ngazi, ambao kuna mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye yeye sasa anaweza karati ndani ya mkoa wake kuna tatizo hili, kwa sababu ni janga la pili kwa wiki mbili tu hizi. Kuna nyumba iliyoanguka pale Kikwajuni, wapi Malindi, halafu na hii hapa ndio imetokezea, na maana ni mambo ambayo yanaenda pamoja. Lakini sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa tutamfikishia hilo. Lakini jambo lingine tumekuja hapa vile vile kutoa mkono wa pole na kutakieni tuendelee kustahamili, lakini pia kuwapongeza majirani, kwa sababu kweli hii ndio inaonyesha uzalendo na kukaa vizuri na majirani. Hata dini yetu inatuambia jirani kwanza. Maana ingekuwa unaishi na jirani vibaya, sasa hivi unaanza kuona hali mbaya. Lakini nashukuru hii inaonyesha vipi ulikuwa unaishi nao, na anawapa pongezi na anawapa moyo kabisa, na hicho tulichokileta ikiwemo chakula, na nimeona kule nyuma mambo yanaanza kuandaliwa, ina maana sisi tunakuja kuongeza nguvu kwa ajili ya kipindi hichi kizito.
Mheshimiwa Sheha tunashukuru kwa mbio zake alizotuendea tangu tunaanza na janga hili mpaka hapa tulipofikia, na tunazidi, kila mmoja anatuambia tuwe na subira na tunazidi kuwa na subira, ila ndani ya subira yetu tunaomba tupatiwe sehemu ya kuweza kukaa kidogo, kwa sababu hali tulionayo sio nzuri kidogo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe sehemu ya kuweza kupumzika kwa siku mbili tatu, ili tuweze kujipanga turudi katika makazi yetu.
Toa agizo kwa hawa wale vijana ambao wanafanya mitihani wanne mpaka watano, tuliambiwa, tuliagiza tupewe thamani ya uniform pia kama Chama cha Mapinduzi kupitia na sheha tutazitoa sisi. Kwa hiyo hilo swala sheha, bado wale watoto wakapimwa, karatasi kama zipo tulishughulikie ili tuhakikishe wanaweza kwanza kusoma. Lakini chengine niseme tu, bahati nzuri mheshimiwa wangu mwakilishi hayupo, mbunge anarudi tarehe 30, na wote taarifa hizi wanazo, na ninakuhakikishieni takaa nao na kuja nao katika kulisaidia hili. Kwa hiyo tuko pamoja, poleni sana.
Kwa kupitia tawi langu naomba nichangie 50,000 ili ni sehemu ya kitakachosaidia kwenye familia hii. Naomba niwasilishe.